Watu waache kusema serikali. Wewe umedetiwa miaka 5. Hiyo miaka 5 hujafanyiwa kitu.
The idiot is back.
Unasema government haijafanya kitu mwaka moja.
Sasa Maina, mambo ya relationship inapatania wapi na stori za government?
We umedetiwa stupid.
Kwani wewe ulichagua serikali ifanye nini? Unajua kuna masaa wewe kukuelewa inakuwa ngumu.
Government, government.
Wow.
Wewe umekaa miaka yote hiyo na tafunwa tu kama Big G. Huyu akutafune, huyu akutafune, huyu akutafune. Government mwaka moja tu ndio umeanza kusema haifanyi kazi.
You are a joker.
Wewe mwenyewe umehasu miaka yote, mbona haujafanya kitu? Government.
Apostle, unajifanyanga mwerevu, leo nimekunasa.
Ah, kuna kitu kama hiyo, wacha hiyo.
Umezoea kunikatia simu, but leo inalia nikiona.
Wewe usiniletee hiyo kisirani yako.
Receive hiyo simu inaitana hapo kwa meza, nataka tuongee.
Hiyo ni ya nani?
Ni yangu. Ebu receive, I'm the one calling.
Nimeweka flight mode. Si upige. Piga.
Sasa Apostle, kwa nini ukate hadharani hivyo alafu uweke mshale?
Nilisema nitawapatia masaa ya kupiga simu.
Wacha nikupigie kwa hiyo namba ingine na usikate tena.
Usipige simu hiyo.
Ngoja kidogo.
Lazima nikupigie tuongee. Wasiwasi ni ya nini uko nayo?
Pigia polisi.
Continue.
Me, I don't play catwalk.
Ningekuwa nataka polisi ninge call 999. Nimekupigia tuongee, uone kama tunaweza patana before kesho.
To do what?
Apostle, kwani umekosa nini yenye na kujaza wasiwasi hivi?
Ninafundisha watu unanipigia simu ya nini?
Nataka kukuambia watu wakisikia nimetuma sadaka hapo.
Hata kama umetuma sadaka yako reverse.
What?
Sadaka yako reverse.
What?
Reverse.
Oh my God.
Apostle, usijaribu kufanya jokes kwa pesa zangu.
Funke!
Nita reverse zote saa hii.
Forward your message kwa 456 irudi kwako.
Okay, nipe dakika moja nikuonyeshe sipendi jokes kwa pesa zangu.
Nisikilize vile nafundisha.
Look at my face.
Saa yote simu ngui ngui ya nini?
Saa hii sina hiyo time. Ngoja nirudishe pesa yangu, nitachezea Aviator baadaye.
Mind your own business. We lala.
Siwezi lala saa hii. Nimesema lazima nisikize sermon hadi saa 6.
Ngojea mapasta mtaongea nao.
By the way, umenikumbusha.
Eh.
Kuna pasta anafaa kuhubiri huko TikTok leo. Sijui kama uko na account.
Nimetoka kwa TikTok.
Kwa nini sasa utoke na venye mafunzo huwa mazuri pande hiyo?
Sababu nimeona mashetani vile ziko hapo na sijui takataka za nani hawa maumbwa.
Wewe toa matusi hapa. Kwani unajiona nani ndio ukosee watu heshima?
Kuishi mkufe.
Hatuwezi. Huyo pasta wetu atatupeleka hosi tukiwa na shida.
Na hana hata suruali ya ndani.
Aje Apostle, na vile nasikia huu jamaa ako na mali mingi sana huko Nairobi.
Hiyo yote ni story. Hana.
Wewe wacha uongo. Huyu jamaa si ako na kanisa kubwa sana karibu na CBD.
Na hata kama ana kanisa, kanisa ya Kamulu. Kamulu Mukuru kwa Njenga, Kamulu kule.
Uko hapa unaongea vibaya as if ushawahi attend service huko.
Na nilihubiri kwake nilipokuja Nairobi.
Hey!
Paki ya kwanza nikahubiri kule.
Allah.
Kawangware. Alikuwa na watu kadhaa.
Alafu sasa ni nini unaongea? Apostle, nilikuambia uwache hiyo roho yako mbaya kwa wengine.
Ulaaniwe na ufe kabla wakati wako.
Oh my God.
Hiyo haiwezi fanyika. Ukifanya makosa lazima tutakurekebisha.
Kama ni bangi mwende mfute, mkufie huko.
Nani alikuambia bangi ni mbaya, Maina?
Hey!
Na hata amuogopi.
Ah, sasa unataka kujifanya ati hujawahi tumia hizi vitu.
Mimi nimekunywa pombe, nimevuta bangi.
That's good though.
Ebu nipatie experience, unajua mimi sijawahi tumia hizo vitu.
Ukivuta msokoto ya kwanza tu unasikiaga mwili hivi.
Na venye wewe ni apostle hivi, hizi vitu wewe ulikuwa unapata wapi?
Nilikuwa naenda pale Mwembe Tayari.
Hey!
Naingia kwa mama moja alikuwa hapo, natetemeka natetemeka.
Funke!
Akasema, "Oi, mshikilieni, mshikilieni." Nashikiliwa hivi mpaka nikipiga kamoja tu, hiyo roho inanyamaza.
Wa, na sasa ukitoka hapo si ulikuwa sumbua sana?
Kutoka hapo ni kugonga.
Uko na bahati ilikuwa hiyo miaka. Saa hii ukijaribu kugongea mtu kitakuramba. Anyway, Apostle, mi naomba leo tupatane TikTok tufuatilie mafundisho.
Usiweke kitu yangu kwa TikTok.
This man.
Don't put anything.
Uongo nayo itakuwa mbaya, Apostle.
Hey!
Kuweka nayo itakuwa lazima. So usishtuke ukijipata huko.
Hata hii mafuriko naomba Mungu irudi tu, ifagie watu.
What?
Irudi tu, ifagie watu.
Shindwe pepo mchafu, kwenda kabisa, ulegee na mizigo zako zote.
I wish Mungu lete radi itupige zote, hata mimi. Kama niko kwa mikono yao.
Inafaa uende peke yako, hapana letea sisi mikosi hapa.
You talk so much.
Na alafu mbona juzi ulitufungia nje before tuingie kanisani?
Nyinyi mnakuja kanisa kama nyinyi ndio wenyewe.
Wewe unaambia nini watu sasa?
Ndio manake nikafunga mlango.
Kama wewe ulifika mapema, ni sisi ndio tulikulazimisha.
Me don't play drama.
Na lie. Okay, wait.
I don't play drama.
Hiyo sisi haituhusu sikio wala ndewe, na usijaribu kutuletea mambo zako Maina.
Usikie niko hapa alafu ukuje na dera za sijui hiyo mwendo wenyu.
Sisi huku tunakuanga taratibu, so itakubidi uzoee.
Hata gari naona mnavuka gari kimadharau sana.
Sasa mbona tuharakishe kama dereva anatuona tukivuka?
Msikuja na hiyo tabia na Nairobi. Nairobi ni kazi, ni uruke barabara, usiporuka wataruka na wewe na hawatasimama.
Hiyo ni yenyu huko, usijaribu kutuletea huku please.
Ati mpaka church mwaenda na dera, mwaenda. Na ni kanisa mtu anaenda jamani, hata mimi nikavuka mlango tu.
Maina, usitukosee heshima. Serikali haitatusumbua huku, pia wewe ukuje utuhangaishie pande hii.
Watu waache kusema serikali.
I think that something is definitely wrong with your modular.
Lazima tuseme cause haijatufanyia kitu yenye itatunyamazisha.
Wewe umedetiwa miaka 5. Hiyo miaka 5 hujafanyiwa kitu.
Sasa Maina, mambo ya relationship inapatania wapi na stori za government?
Unasema government haijafanya kitu mwaka moja. We umedetiwa stupid.
Kwani wewe ulichagua serikali ifanye nini? Unajua kuna masaa wewe kukuelewa inakuwa ngumu tu sana.
Government. Wewe umekaa miaka yote hiyo na tafunwa tu kama Big G.
Apostle, sijaribu kwenda hiyo side. Hatutaelewana walai. You better shift oh.
Huyu akutafune, huyu akutafune, huyu akutafune.
We give up.
Government mwaka moja tu ndio umeanza kusema haifanyi kazi.
Walai mi huregret. Sijui mbona naongeanga na wewe. Usiponichongoa kwani utakuwa mgonjwa?
Wewe mwenyewe umehasu miaka yote, mbona haujafanya kitu? Government.
Wewe ni kama ulitumwa kwangu. Siku moja utakuja jipata kwa matata na kuambia.
Wewe hata kwa gumi uniwezi.
Thank you guys. Hapo ndio tumefika kikomo ya video ya leo. We will be back with a brand new one. Make sure umefanya kama kawaida, subscribe, comment, like, share, invite your friends because very soon tutafungua option ya membership. So hapo unaweza subscribe kuwa member ndio upate exclusive videos, upate exclusive commenting options. Unaweza invite your friends ama utag anyone. So keep it here. I'll inform you when we shall do that. Thank you very much. Keep on supporting me. I appreciate your support very much. Thank you. Bye bye. Have a good day.